Wanachama 190 wa kundi la kigaidi la Boko Haram wamejisalimisha kwa jeshi la Nigeria huko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ya Afrika Magharibi baada ya ngome zao kushambuliwa na jeshi la nchi hiyo. Taarifa zinasema kwamba jeshi la Nigeria lilifanya operesheni kubwa ya mashambulizi katika jimbo la Borno la kaskazini magharibi mwa Nigeria na kuwazidi nguvu wanachama wa kundi la kigaidi la Boko Haram waliolazimika kujisalimisha kwa jeshi. Duru mbalimbali za usalama nchini Nigeria zimethibitisha habari ya kujisalimisha wanachama 190 wa kundi la kigaidi la Boko Haram. Mwanzoni mwa mwezi huu pia, wanachama 91 wa kundi la kigaidi la Boko Haram walijisalimisha kwa jeshi la Nigeria huko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Aidha, mapema mwezi uliopita wa Julai, magaidi wasiopungua 73 wa Boko Haram waliuawa katika operesheni ya maafisa usalama dhidi ya kundi hilo katika miji tofauti ya jimbo la Borno baina ya Juni tarehe 18 na Juni tarehe 30. Tangu mwaka 2009 hadi sasa, Nigeria imo vitani kupambana na magaidi wa Boko Haram ambao wametangaza utiifu wao kwa genge la kigaidi la Daesh IS. Mgogoro wa Boko Haram umeshaua watu wasiopungua 36,000 na kusababisha mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi ndani na nje ya Nigeria, hasa katika maeneo yanayopakana na ziwa Chad. Genge la kigaidi la Boko Haram lilipanua mashambulizi yake pia hadi katika nchi jirani za Cameroon, Chad na Niger mwaka 2015. Kwingineko, wakati chanjo ya korona ikiendelea kutolewa katika mataifa mbalimbali ulimwenguni, chanjo ya virusi vya ukimwi iliyokuwa inafanyiwa utafiti muda mrefu na kampuni ya Moderna ya Marekani ilitarajiwa kuanza kufanyiwa majaribio kwa binadamu. Kampuni hiyo imetengeneza chanjo za aina mbili za ukimwi ambazo zimefuzu katika hatua za awali za majaribio na hivyo kuanza kutumika kwa binadamu katika awamu ya tatu. Taarifa zaidi zinasema kwamba chanjo hizo zimeshachunguzwa na kufanyiwa majaribio ya awali na kuonekana salama kabla ya kujaribiwa kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Chanjo hiyo itaanza kutolewa kwa watu 56 wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 56 na majaribio yanatarajiwa kukamilika mwaka 2023. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukimwi inaonyesha kwamba watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wako katika hatari zaidi ya kuugua ugonjwa wa korona au COVID-19 na hata kufariki, lakini bado wananyimwa haki ya kupata chanjo dhidi ya korona.
The challenges of the COVID-19 pandemic mean that the world is losing important ground in the fight to end AIDS as a public health threat by 2030.
Umoja wa Mataifa ulitangaza mwaka 2019 kwamba watu milioni 38 kote ulimwenguni wanaishi na virusi hatari vya HIV, huku ugonjwa wa ukimwi unaosababishwa na virusi hivyo ukiwa watu 770,000 mwaka juzi, mwaka 2018. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.